Tulifanya utafiti wiki iliyopita usiku kuangalia wanavyoishi jamaa mitaani humo. Kwa hivyo nimshikisha mheshimiwa diwani, nikamwambia hawa watoto mbona wanaishi kama sio Watanzania, kama ni wakimbizi? Shida ni nini? Tukamwambia chuo hiki kimesajiliwa. Lakini kusajiliwa kwake ukiwabana watoto vizuri, watoto hawa watakwambia ukweli. Lakini kama hapa kuna kiapo, wanakula viapo. Yaani mpako mtaiti sana atakwambia ukweli maisha wanaoishi vijana hawa. Na wanakotoka kwa wazazi wao hawaambiwi kwamba chuo kiko kwa aina gani, kuna makoordinator wao kama madalali ndio wanapiga simu kuwaleta mikoani huku. Kwamba akimleta watu wawili watatu, kuna posho anafanyaje? Kuna posho anaipata. Hasa wewe unakuja huku hujui unakuja kufanya kitu gani? Ukifuatilia, ukiuliza, wakimaliza chuo mnaenda wapi? Hata vyeti hawapati. Na kuna wengine mpaka leo toka waanze chuo wako wamepanga mitaani mwetu humo. Una muda kweli ni Bukoba, Shinyanga, Mwanza, Kagera ndio wanakotoka wengi. Kwa Mbeya hii hapa jiji hutapata mtoto hata mmoja ambaye yuko hapa. Unajiuliza hiki chuo kina ubora gani kwamba watu wengine Mbeya hapa sisi hatunahitaji watoto wetu, lakini kutoka sehemu nyingine ndio wanahitaji zaidi. Lakini maisha ambayo leo mpaka sisi tumesafisha watoto kama hawa kwa kuchangia nauli waondoke warudi makwao kulingana na hali jinsi wamekuwa sasa mtaani ni wezi. Kuna mabinti sasa wamejifungua kwa mtaani, wana watoto wao mtaani humo, mabinti hao wanaotoka hapa. Kwa hiyo ni changamoto jiji la Mbeya hili na hasa huu mtaa wetu wa Kalobe, mtaa wa Majengo B.
Majina yangu mimi naitwa Emmanuel Boniface Evaristi, ni mzaliwa wa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe Visiwani, ni Mjita kikabila. Wandayo.
Na nimetoka kwenye mkutano wa hadhara, nimepata malalamiko.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio akalazimisha nipite hapa.
Okay. Tutazungumza mengi lakini mheshimiwa, tuje kwenye hoja ambayo ni ndogo na kubwa.
Chuo kinaitwaje?
Ni kwamba
Kimesajiliwa? Kinatoa level gani ya elimu? Mambo kama ndio tunataka kusikia.
naomba cha kwanza nikanushe, hiki sio chuo mheshimiwa. Hapa ni mahali ambapo tunafanyia semina hasa hasa ya bidhaa ambazo kampuni yetu inaziuza, kampuni tunayofanya nayo kazi. Ni mahala pa semina, hiki sio chuo. Maana yake kama kuna semina basi kunajumuisha watu wanakuwa wengi kuanzia 10, 50, 70, inakuwa hivyo. Lakini si chuo kwamba ukasema chuo kwamba watu wanasoma hapa, hapana. Changamoto tunayokutana nayo kama mjumbe alivyosema, sisi changamoto tunayokutana nayo ni utofauti wa tafsiri, watu namna wanavyokuwa wanazungumza. Yani kitu kiko hivi lakini hoja inavyokuja inakuja tofauti kabisa.
Tufafanulie kilivyo.
Kama nilivyosema, hiki sio chuo. Hii ni sehemu ambayo sisi tunafanyia semina ya bidhaa ambazo kampuni inaziuza. Maanake sisi tunaendeshaje majukumu?
Kampuni yenu inaitwaje?
Kampuni inaitwa Alliance Motion Global Empowered Consumerism.
Ambayo imesajiliwa.
Naam, iko registered kabisa. Sawa sawa.
Na hawa watu nyinyi mnawatoa wapi?
Sasa inakuwaje kwa mfano watu wanakuwepo mahala hapa? Ni kwamba hii ni fursa ambayo watu wanavutiwa nayo wengi tu kuifanya. Kwa sababu inatoa kampuni nafasi ya kupata watu wengine ambao kwamba inafanya nao kazi katika dhana ya kutangaza zaidi bidhaa zake.
Ehe, mnapataje nyinyi hawa washiriki wanaokuja kwenye semina?
Sawa. Nitolee mfano. Mimi nimepata kufahamu kwamba kuna kitu kinaendelea mara hapa. Basi baada ya kuwa mimi nimejifunza, nitahitaji kukifanya. Basi nina nafasi ya kumshirikisha mwingine ambaye kwamba nitaishi na yeye, basi apate kujifunza kwamba fursa hii ikoje, alafu na yeye basi akiona kuna faida ya yeye kufanya, basi anafanya kwa sababu
Na wakija hapa wana semina ni ya muda gani?
Semina ni tunasema ni ili ni zoezi ambalo ni endless kwa sababu
Tujibu, ni ya muda gani? Yaani mtu anataka semina kama mimi.
Okay.
Nikija ni muda gani hiyo ambao naamini mpaka nikae hapa kwa muda gani?
Mpaka mtu anaelewa. Inatosha hata siku 2, siku 3 mtu akaelewa.
Mnafuatilia wanaishije au nyinyi?
Ndio. Baadhi wengi tu tunafuatilia wanaishije, na ndio maana kuna baadhi ya siku tunatenga vikao, basi tunahoji watu ikoje, wenye changamoto basi tunajaribu kuona tunasimama nao namna gani.
Mlishajitambulisha kwenye uongozi wa mtaa?
Naam.
Kwa hiyo mnawafahamu vizuri.
Mheshimiwa hapa
Subiri. Kaniuliza mimi, nimeulizwa mimi mheshimiwa, kaniuliza mimi mheshimiwa. Mheshimiwa, ujio wa watu sisi hatuwafahamu. Na hata nyumba wanazopanga, hata wenye nyumba hawafahamu.
Na changamoto kubwa nikwambia, wanaosema kama ni wiki siku mbili wanajifunza mafunzo siku mbili. Ndio shahidi wa watoto tumewatembea sisi usiku na hali zao jinsi zilivyo. Sio siku mbili. Na halafu hawa hawatafuti watu, kuna makoordinator wamewaweka ndio wanatafuta watu kuwapigia simu mikoani. Mimi tumewauliza vijana mpaka mama zao tumewapigia simu, wengine Shinyanga. Sasa wewe unaongea hapo, unaongea na serikali. Bora ukawa mkweli, kama sio mwenye chuo uongee ukweli.
Ni sahihi. Samani mkuu.
Turahisishe.
Naam.
Turahisishe haya mambo.
Sawa sawa.
Bosi, kuna wengine wana mawazo pia, maana kuna watu wengine ambao wamewapangisha na wanawajua kama mjumbe wa serikali ya mtaa kule tulipokuwa.
Wewe chukua. Hebu tumsikie.
Asante mheshimiwa mkuu. Huyu bwana anachokieleza mimi kwangu naona kwamba si sahihi na hana hekima na hana hofu ya Mungu. Vijana wanaokuja kama alivyoeleza awali mjumbe, sawa. Kuna vijana wengine tulikuwa tunawakamata kuta anaiba matandiko, wanaiba mitungi ya gesi, wanaenda kuuza. Tukiwauliza anasema kwamba hivi wana kila wasema kwamba sijui nani aliwahi kuona ule mchezo wanasema walikuwa wanasema Pentagon. Pentagon, sawa? Ina maana kwamba nikikununua wewe, sawa, kwa gharama fulani, sawa. Ukifika wanasema mshawishi mtu mwingine, sawa. Ukimshawishi yule mtu atakapokuja kuna pasenti. Yaani anapolipa ile hela, sawa, kuna pasenti wanamgawia. Ndio hao vijana ndio wanaishi mitaani. Kwa hiyo tumewabaini hapa, tulikuwa tumewahoji kwa muda mrefu sana kusema kwamba anasema ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo mimi nikitoka Shinyanga na mimi namshawishi wa Shinyanga tena akija hapa kama ni shilingi 50,000, ni yule akilipa shilingi 50,000 wananipa labda shilingi 10,000, labda shilingi 20,000. Ndivyo ilivyo mtindo kama huu.
Sasa tufanye hivi.
Mimi naitwa Daudi Kabage.
Ni
Tunataka nirahisishe maana hapa sio mkutano wa majibizano.
Ya, ni sahihi.
Tunataka tupate picha ya nini kinaendelea hapa.
Kinafanyika. Sawa sawa.
Mheshimiwa DC, lakini kaimu mkurugenzi anawajua vizuri pia na alishawahi kukaa nao na kuna namna ambayo imeshawahi kufanyika juu ya huyu. Kwa hiyo huyu anaye pia anawafahamu. Naomba tumsikilize.
Mheshimiwa DC, makundi ya namna hii sio mara ya kwanza. Kuna kundi lingine lilikuwepo ukumbi mmoja hapo naitwa tunini si hapo, kusanya vijana wengi sana. Scenario hii na wanachokifanya wanawaaminisha vijana wa mbali, kwa sababu wa karibu wanajua kabisa watachomoka kutokana na namna wanavyowaaminisha. Hapo ukiangalia ozo sijajua, lakini ukiassess vijana waliopo hapa wengi ni wa mbali, na hawa wanachokifanya anakuwa na entrance fee, akiingia nayo anashawishika, kwa sababu si wale tuliowakamata pale, anamshawishi ulete mtu, na wanawaaminisha kwamba wana commission fulani baada ya muda fulani. Wale vijana ni kama wanapewa imani ya dini. Sawa, wanaamini kabisa they get something baada ya muda fulani. Kwa hiyo ule mchakato unaenda, wale vijana wanazidi kuongezana, wanakuwa wengi tu, na ndio maana unaona wanaishi maisha magumu sana. Na wale vijana wanaaminishwa kutoka nyumbani, nimepata kazi, nalipwa kiasi fulani. Yule kijana hawezi kurudi nyumbani kwa sababu ameshapewa interest fee. Akipewa interest fee anachangia, kazi yake ni kumleta mtu mwingine. Huyu leo ukimuuliza, mwambie ataje hiyo bidhaa au vijana wanauza nini mtaani. Wewe muulize, sababu wale vijana si wanajulikana, wako mtaani kwa hao wananchi. Waulize ni bidhaa gani wanazozibeba wanaziuza. Umeona? Na akisema anafundisha ujasiriamali, ameongea vizuri mwanzo, amesema ni semina. Na tunajua semina yoyote. Sawa, huyu amesema anafundisha ujasiriamali, mimi ni taaluma yangu. Semina yoyote ya ujasiriamali, semina inayoitwa ni siku moja, haitaki kuzidi siku tatu. Wale vijana wanakaa zaidi ya miezi. Sawa, wengine wana miaka wanaishi. Hasa yeye wale sisi tuliwakamata, tulichokifanya tuliwapeleka tu kwa OCD. Waliofika pale ndo wakakiri baada ya kuhojiwa, maana tuliwakamata pamoja na wale vijana. Na vijana wana misimamo kweli, lakini walivyokuwa tighted ndo wakaongea ukweli kwamba bwana, sisi tupo tumeelekezwa 1 2 3. Kwa hiyo huyu bwana sijajua ni, lakini kwa mazingira hayo ni aina hiyo hiyo, and they are so smart as you see, wako hivyo ni smart. Kwa hiyo hata kama utakuja ni mzazi utamkuta ni smart na ni mabingwa wa kuzungumza. Sawa. Kwa hiyo yeye hapa ataongea sana, hapa atakushinda kuzungumza, kwa sababu kwenye kuzungumza ni bingwa. Hata wale tuliwakamata walikuwa watatu, ni mabingwa kweli kweli, lakini at the end of the day ni wauni, na wanakuwa na kampuni wamesajili, wana BRELA, wana nini, lakini usajili wao ukiuangalia ni wa kuuza bidhaa. Sawa. Kwa hiyo akija atasema nina vyeti. Yeah.
Tumalize hili. Si serikali ya mtaa ipo hapa na mheshimiwa diwani.
Ndio.
Kwa hiyo wenzako wako wapi?
Watu kwa leo walikuwa na breki kwa sababu wenye jengo, of course, wenye jengo kuna fees ambazo palitakiwa tuzilipe, maana mahala ambapo unakuwa umepanga unaendesha gharama nani activities, Of course watu wapo majumbani kwao.
Wenzako wako wapi? Mwenyekiti wa mtaa si upo?
Mjumbe wa serikali ya mtaa.
Mjumbe wa serikali ya mtaa. Sasa nimeshamuita OCD. Atawachukua hawa na wenzao, tutapata maelezo mazuri alafu tutatoa uamuzi hapo.
Basi Sawa sawa.
Tumeelewana? Kwa hiyo utatusubiri tu hapo na viongozi wako hapa ili shughuli yetu iweze kuendelea. Tupate kujua ukweli wa jambo hili na tulifanyie kazi, tulitolee maamuzi vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Nataka pia hata hawa waliowapangisha watatuambia, watatusaidia pia wamewapangisha kina nani. Ili tumalize hili tatizo ndani ya mitaa wetu.
Sawa sawa.
Kama mko sahihi, no problem. Kama kuna changamoto,
Japokuwa nilihitaji samani, niombi. Nilihitaji nizungumze kitu kabla tujaenda mbali.
Sasa hapa ni mkutano. Sisi tunataka tu taarifa.
Basi sawa.
Tumeelewana vizuri?
Shukrani.
Hamna naye kuhukumu. Tunataka nini?
Taarifa.
Sawa, tumeelewana diwani?
Sawa, sawa.
Wewe tunamalizia hapa.
Sawa.
Sawa.
Mimi naam.
Sasa naomba wewe utakaa na huyu hapa na viongozi wako mumsubiri OCD anakuja.
Sawa.